وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء، وصف النبي المصطفى.
Karibuni tena ndugu zangu Waislamu, baada ya kupata muda mfupi nilikuwa nasema Mtume Muhammad amekuwa akishambuliwa indirectly kwa sababu yeye hayupo duniani, alifanya kazi yake na ikawa kazi yake alifanya iko ina heshima. Wakati yuko hai alikuwa akijulikana kwa Sadiqul Amin, mpaka ametuondoka duniani watu wameondoka wakijua Mtume Muhammad ni mtume aliyekuwa bora. Cha kushangaza leo Waislamu na Waislamu wamekuwa wakiitwa, wamepewa lebo ya terrorists. Sasa huyu terrorist ni nani? Ni mtu ambaye anaua watu bila kuwa na sababu, ndio terrorist. Kwanza definition ya terrorist imekuwa ina problem katika Western kwa sababu kuna watu pia wengi waliopita nyuma wakiua watu bila sababu hawakuitwa materrorist, lakini wao na malengo yao. Lakini si tujibu tu, tunasema kwanza tuangalie characteristics ya terrorist. Gaidi ni nani? Wanasema terrorist is generally between the age of 20 to 30 or 25. Mara nyingi wanakuwa ni vijana wa miaka 20, 25 mpaka 30. Kwa maana ya kwamba hakuna mtu mzee ambaye ni gaidi. Characteristics ya pili, sifa ya pili, wanasema terrorist anakuwa having strong moral conduct. He is not having strong moral conduct. Anakuwa hana akhlaq ya juu sana, yani hana akhlaq nzuri. Kwa hiyo pointi hii tunaivua kwamba Mtume Muhammad, Qur'ani ilimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia njema mno. Sighatul mubalagha ala wazni fa'il. Anasema terrorist pia he feels himself and deprive others, anajiona yeye ni peke yake na wana tabia kuwadharau wasiokuwa wao. Tunasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na sifa hiyo. Mtume Muhammad alikuwa akiwaonea huruma kila mtu, akiwaona maskini, akitoa maskini akishika, akiwabusu mikono, na akiwa na kitu katika mkono wake alikuwa ni mwenye kukitoa. Mpaka siku moja alikuwa amevaa kanzu ambayo kidogo inaonekana kama si mpya. Masahaba kwa kumuonea huruma na kumpenda kwake, wanajua anapendaga ile joo, wakamnunulia. Wakamnunulia hiyo joo. Bismillahirrahmanirrahim. Sahaba mwingine akaiona ile joo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevaa, akaipenda, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hii nguo yako nimeipenda. Na alipomwambia tu hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbia nyumbani, akaitoa ile nguo joho, akaitia katika karatasi, katika mfuko, akamletea yule kijana. Masahaba wale wengine walivyoona vile wakakasirishwa sana, wakasema, wewe una maana gani kumwambia Mtume unaomba hiyo nguo? Unajua kabisa Mtume wa Mwenyezi Mungu ukimwambia kitu nakipenda au ukimuomba harudishi mkono wake, atakupa. Kwa nini wewe umemuomba? Na unajua kabisa ukimuomba atakupa, na unajua kabisa ye mwenyewe anaipenda hiyo nguo, na unajua kabisa sisi ndio tumemchangia kumpa hiyo nguo, kwa nini wewe umemuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule sahaba akajibu akasema, mimi nimemuomba Mtume hii nguo si kwa ajili tu ya kuvaa ama kumfanya asivae, nataka siku nitakapokuja kufariki nizikwe niwe katika joho la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na siku kweli, siku alipofariki yule sahaba walimchukua wakamuosha wakamdafini na hiyo mavazi ambayo alikuwa ni joho mojawapo ya joho la Mtume. Na hawa karakteristics nyingine ya materrorist ni kwamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wanapenda kupigana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mbora wa mitume hakuwa hivyo. Mtume Muhammad alikuwa kabla ya kwenda katika vita alikuwa akizungumza, anakuwa na he has discussion with people, anazungumza nao. Akiona hawaelewi wanaingia contract, peace treaty, wanaandika agreement. Wakiwa hawaelewi anaenda mpaka inafika hatua wamekataa kabisa, imeshindikana, wamekataa haki, anaingia katika battlefield. Kwa hiyo vita ilikuwa ni stage ya mwisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na materrorist, magaidi, Wao kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kugongana, kukwaruzana na kupigana. Kwa hiyo tunasema Uislamu si terrorist, na Mtume Muhammad ni mtume bora wa mitume na bora wa viumbe, na alikuwa against terrorism. Anasema wanapata special training hawa magaidi ili kufanya attacks. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake walikuwa wakifanya mazoezi na si kwa kupiga watu, bali alikuwa akiwaambia wawanusuru watu. Akawaambia unsur akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako hali ya kuwa ni mwenye kufanya dhulma au mwenye kudhulumiwa. Masahaba akasema, ya Rasulullah, tunajua kumnusuru mtu mwenye kufanya mwenye kudhulumiwa. Kwa mfano huyu amenyang'anywa 2000 yake, tunajua kumsaidia ni kumrudishia. Tutamnusuru vipi yule mwenye kudhulumu? Akasema mnusuruni kwa kumzuia asifanye dhulma. Kwa hiyo Uislamu ukakataza, na chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atabakia kuwa ni mbora wa mitume na amekataza ugaidi. Anasema wameua watu wengi sana chini ya mikono yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuua isipokuwa aliruhusiwa kupigana vita, sio kwa kutaka yeye. Ndio maana aya inasema udhina lilladhina amanu bi annahum dhulimu, wameruhusiwa wale walioamini kana kwamba walidhulumiwa. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, na Mwenyezi Mungu kwa nusura yao ni mwenye kukadiria. Kwa hiyo hata Waislamu mapigano yao kupigana na wasiokuwa Waislamu haikuwa Waislamu wanataka kupigana, ilikuwa hawataki, Mungu ndio amesema sasa pambaneni. Kwa hiyo hawa magaidi characteristics yao wao ni kupigana, na characteristics ya Uislamu wao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kutopigana mpaka Mungu ndo ametoa ruksa ya wao kupigana. Hawa magaidi hawakai muda mrefu kumwabudu Mungu, yaani hawaswali swala za usiku kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume Muhammad alikuwa akisimama usiku halali mpaka Aisha akamwambia, una nini ya Rasulullah? Mwenyezi Mungu akusamee madhambi yaliyopita na yajayo. Akasema, afalam akun abdan shakura, je, mimi nisiwe ni mja mwenye kushukuru neema hiyo Mwenyezi Mungu ambaye amenisamea iliyopita mpaka itakayokuja. Na hakuna mtu ambaye ni terrorist anadai kwamba yeye kuwa ni mtume. Hakuna gaidi hata mmoja duniani asimame aseme mimi ni mtume, hiyo hakuna. Na Mtume Muhammad alisema yeye ni mtume. Pia vile vile hawa ma terrorists, they are cruel by nature and they don't have mercy. Hawa ma terrorists wa asili yao ni wabaya kwa asili na hawana huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma. Nimewapeni kisa yule mtu alikutaka kuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala chini ya mti, kuamka akamkuta huyo kafiri ameshika panga. Akamuuliza, ya Rasulullah, nani anakulinda? Akasema Mwenyezi Mungu analinda. Yule jamaa kwa uoga akadondosha ile panga. Mtume akachukua ile panga akamwekea yeye, akamwambia, nani anakulinda wewe sasa? Akasema hakuna wa kunilinda, akiwa anatetemeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda. Kwa hiyo ingekuwa mtume ni mgaidi alikuwa mchinje shingo yule jamaa pale. Kwa hiyo Mtume Muhammad hakuwa ni gaidi. Terrorists don't care for children, women and elders. Materrorists hawajali watoto, wanawake na watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni mbora wa viumbe, alikuwa akionea huruma watoto. Niwapa mfano ya swala, alikuwa anataka kurefusha swala, hadithi iliyopokewa na Bukhari, anasema nikisikia sauti ya mtoto inalia naishotisha sala. Alipokuwa akiwaambia Waislamu waingie katika vita, anawaambia msiue watoto, msiue wanawake, msikate miti. Hizi zote ni neema ya masi ya mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo materrorist hawana sifa hizi, hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa viumbe na si gaidi. They don't care for heavens or hell but only obey orders. Hawa materrorists hawajali pepo wala moto, lakini wao wanaheshimu tu order, yani wanaheshimu ile amri waliopewa. Wakiambiwa nendeni leo mkapige White House, watapiga White House. Hawajali kwamba ile kupiga White House itawapelekea waende peponi ama motoni.
Kwa hiyo hiyo ndio sifa zingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, fuatilieni jema kwa ubaya, kila jambo mnalofanya angalieni, ikiwa ni khair fanyeni, ikiwa endi yake ni shar liwacheni. Kwa hiyo Mtume Muhammad si gaidi kama watu wanavyodai. Terrorists, they have never been praised by their community. Materrorists hawajawahi kusifiwa na jamii yao. Hakuna jamii hata siku moja imesimama ikasema jamani, tunawasifia magaidi. Magaidi wa watu wote, whether from wanatoka katika Uislamu, katika Ukristo, katika Uyahudi, wa aina zote, hakuna watu wanaosifia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama jina yake inavyoonyesha, alisifiwa na watu wake, ndio maana akaitwa Ahmad. Muhammad min hamada yahmid Ahmad, yani amesifiwa, anasifiwa, mwenye kusifiwa sana. Sighatul mubala ala auzani af'al. Ikija katika Kiarabic, neno likija katika wizani ya af'al, manake ni sana, yani mwenye kusifiwa, the praise worthy, amesifiwa sana. Kwa hiyo Muhammad alisifiwa na watu wake, hivyo hakuwa ni terrorist. Wanasema hawa materrorist hawaziki kwa huruma, kwa heshima, wala hawaremembi, hawakumbuki honorably. They are not buried honor, neither they are not remembered honorably. Hawaziki watu kwa kufeel, yani utukufu, wala hawakumbuki kwa utukufu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa akizika, alikuwa anazika na akiombea dua maiti, na sometimes akikumbuka masahaba zake waliofariki akibubuchikwa na machozi na akisema nakumbuka fulani na fulani alikuwa akifanya kadha na kadha. Na hawa materrorists, no terrorist can tell about past and future event truly. Hakuna mterrorist hata mmoja mgaidi anaweza kutaja mambo yaliyopita na atakayokuja kwa uzuri, yani kwa ukweli. Na Mtume Muhammad alikuwa akielezea historia zilizopita, zilizopo na zijazo kwa ukweli. Terrorists never claims having any God revelation book. Hawa magaidi hawadai kwamba wana kitabu chochote cha Mwenyezi Mungu kilichoteremka kwao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kitabu ambayo kimeteremka, naye ni Quran, na ana hadithi ambazo yeye ndo anawafundisha masahaba. God will never nominate any terrorist as a prophet, na Mwenyezi Mungu hawezi kumchagua kiongozi ambaye ni gaidi kuwa ni mtume. Hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wallahu ya'lamu haithu yaj'aluhu risalata, Mwenyezi Mungu anafahamu ni wapi aweke utume wake. Kwa hiyo alimchagua mtume kwa maana ya kwamba hakuwa ni gaidi bali alikuwa ni mtume. Lakini kuna madai mengi watu wanamzulia mbora wa mitume. Madai kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipata wahi, kuna watu wanasema wahi alipokuwa akipotea ilikuwa si wahi, bali mtume alikuwa na kifafa, epileptic disease. Mtume mbora wa mitume anaitwa na kifafa. Hawa watu wanatoa reason, wanasema alikuwa akipata hiyo ugonjwa alafu akiwa mzima ndo anasema hii nimeoteshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu ambayo ilikuwa inaoteshwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tukiangalia ugonjwa wa kifafa una characteristics. Number 1, inampata mtu kuanzia miaka 5. Yaani mtoto akianzia miaka 5 ndio muda wa kumpata kifafa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu amempa utume wake akiwa miaka 40. Hivyo haezi kuwa na kifafa kwa sababu miaka 40 imevuka miaka 5. Wapendwa watazamaji wa TV Africa, kwa leo topiki yetu imeishia hapa. Tunaomba tukutane katika kipindi kijacho, Mungu akituwezesha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي فدا تلك اليدي.
وصف النبي المصطفى.